Katika ofisi za Simplex Academy, Houston, Texas. Hapa ni mambo ya teknolojia ya habari na mawasiliano ndiyo yanavyoendelea kuratibiwa na kuwekwa sawa. Ni taasisi iliyoanzishwa na kijana kutoka nchini Kenya, namzungumzia Javan ambaye ndiye mkurugenzi. Katika mahojiano yetu, Javan anaanza kutueleza Simplex Academy ni nini.
Simplex Academy is a school, ni shule online, 100% online, na tunafunza watu kutumia computer and how software development process works. So basically, it's something to do with engineering, and that's what we train our students on how to do it.
Pengine kwa nini ulianzisha Simplex Academy?
Nilianzisha hii shule kwa sababu sana sana sisi watu kutoka Afrika tukikuja Marekani hapa tunaambiwa na watu wengi, enda ufanye kazi ya nursing ama enda ufanye kwa hospitali ama kazi zingine za hapa na pale. Lakini nilikuja nikagundua kwamba hizi kazi za IT zinalipa pesa mingi sana, right? Kwa sababu tumekuja hapa kutafuta pesa, kujisaidia, na niliona opportunity kubwa sana kwa this industry, na nikaanza kutengeneza pesa, na nikasema wacha ni share this information na our brothers and sisters so that we all enjoy and reap the benefits of this course. Ndio.
Kwa mfano mtu anapokuwa amemaliza na akapata hii kazi kama ambavyo ulipata, kwa malipo kwa saa analipwa dola ngapi za Marekani?
Karibu dola 80 kwa saa. $80 an hour, that's average. Na inaweza enda up to 90, 120, it depends, experience yako na how you can convince them during the interviews. Kwa hivyo, this field, you are also limited, right? If you are ready to work and learn how to do this thing, unaweza tengeza pesa. It's very rewarding, and that's what one of the motivations why I joined, why I started this school.
Na Simplex Academy sasa hapo mtu anajifunza vitu gani na kwa muda gani?
So tunajifunza vitu mingi. So basically, kitu tunafanya, we learn different technologies, okay? So kama naweza kuelezea kidogo, for example, something like Facebook, right? Facebook is an application, okay? So when wanatengeneza this website of Facebook, kuna developers, kuna engineers, kuna programmers, right? Na sasa what I train our students on is how the software development life cycle works. Na once ukishamaliza this course, utajua haswa what you'll be doing when you join a company like Facebook. For example, you join as a software engineer, you'll know exactly what role to play to make sure that software development life cycle happens seamlessly and the way it is required. So basically, nafunza watu how to use different technologies and different tools to enhance software development life cycle processes.
Tunafahamu kwamba unapozungumzia masuala hayo ya mambo ya software yanahitaji mtu ambaye amesoma sayansi na kompyuta huko awali. Pengine hapa Simplex Academy hili mnalitazamaje?
And yeah, swali mzuri sana. Actually, this course, hii course hata mkulima anaweza toka kwa shamba na alearn hii course, okay? Anybody can do it. Venye mimi nilianza sikuwa najua hizi vitu. Nilijifunza tu na nikaelekezwa vizuri, and here am I, nafanya hizi kazi and you make money. Kwa hivyo this course haihitaji utaalamu yoyote, right? If you are ready, kama uko passionate, ukijiamini utafanya kitu utafanya. Ndio kwa maana naambianga wanafunzi wangu, wewe once umejiamini kwa roho yako utafanya kitu, hakika utaweza. Okay.
Na kabla ya kujiunga sasa na Simplex Academy, mtu anapaswa awe na nini?
Kujiunga, unahitaji tu kuwa na determination, ukuwe na ile hamu ya kufanya na ukuwe na laptop yako peke yake. Hiyo ndio unahitaji. Mengine yote inahitajika, I'll provide.
Kuna mitandao mingi sasa hivi ya kujifunzia kwenye kwa shule hizi za mtandaoni. Pengine mnatumia njia gani sasa kuendesha darasa lenyewe?
So it is so tunafanya mostly online, okay? So it is online. Na venye nime custom this course is catered towards us, sisi wenyewe, okay? I understand our needs, najua challenges zile sisi tunapitia. Kwa hivyo this one is iko designed and cut, you know, and iko designed kutusaidia sisi, especially sisi watu kutoka huko nyumbani Afrika na kadhalika.
Na vitu gani ambavyo anapaswa awe navyo
Kabla hujaanza,
kabla hujaanza, ili uweze kuanza darasa, unatakiwa uwe na nini nyumbani kwako?
so nyumbani kwako unatakiwa uwe na mahali unaweza anza, kwa sababu hizi makazi, uzuri wa hizi makazi, unafanya kazi kutoka nyumbani, okay? Unahitaji kuwa na mahali pazuri, mahali unaweza fanya kazi, ukuwe na kompyuta yako hapo moja, na ukuwe tu determined, ukuwe na ile hamu ya kufanya hii kitu na hakika utaweza. Ndio.
Pengine mpaka sasa umeshafundisha watu wangapi?
Sasa tuko wale niko nao currently na wale nishamaliza ama niko in the process of finishing, takriban watu kama 50. 50, ndio.
Watu wanatazamaje? Wanaona inawaletea manufaa?
Oh, yes. Hata mimi nimekuwa surprised kwa sababu wakati watu walikuwa wanaanza, watu hawakuwa wanajiamini, lakini baada ya miezi michache, baada ya 3 4 months, hata mimi nashangaa kuona zile vitu watu wanafanya, right? So inaonyesha our people, sisi tunahitaji a little bit of encouragement na people will perform. Anybody can do anything as long as you encourage them and you direct them the right way. Ndio.
Pengine watu wanaweza wakajiuliza, nimesoma Simplex Academy, lakini sasa baada ya kumaliza mchakato wa kupata kazi unakuwaje?
Yes. Sasa hiyo ndio inafanya inatofautisha na hao watu wengine, okay? Ikifika kwa hiyo harakati ya kutafuta kazi, hiyo tunajua sana na tunakusaidia mahali pa kuapply, tunakutayarisha venye uta interview na tunakuelekeza vizuri mpaka upate kazi. Na ukishapata kazi, kama una shida yoyote kazini, bado hujui venye vitu zinaenda huko kazini, bado tuko na ile one on one session, okay? Kwa hivyo sisi one of our agenda ni kukushika mkono ku make sure that umefika mahali unafaa kufika. Ndio.
Pengine mtu atajiuliza hapa sasa kuna pia changamoto ya lugha ya Kiingereza. Hapa na penyewe mnafanyaje Simplex Academy?
Hapa tunachukua mtu yeyote, hata kama una changamoto ya lugha, hata kama ni challenges na lugha ya Kiingereza, hiyo si shida hata kidogo, okay? Kwa sababu kitu mzuri na hii kitu ya IT ni wageni wanaifanya, okay? So sisi wote ni wageni, tuna changamoto hapa na pale na lugha, but hao waajiri waangalii hiyo, wanaangalia uko tayari kufanya hii kazi, kwa sababu ingekuwa ni Kiingereza au wazungu wote wangekuwa wanafanya hii kazi. Kwa hivyo ukiona watu wageni ndio wanafanya hii kazi, inamaanisha ya kwamba wanataka wale watu watafanya kazi. Hapa waangalii lugha, yeah, wanaangalia matokeo.
Kumekuwa na mawazo kwamba wenzetu kutoka Asia ndio ambao wanafanya vizuri hizi kazi. Nini wito wako sasa kwa wenzetu kutoka Afrika ya Mashariki kuweza kujiunga na haya masomo ya Simplex Academy?
Swali mzuri sana hiyo, na hata ukiangalia huku hapa na pale, unaona Wahindi sana sana kutoka Asia, wana pesa mzuri, wana manyumba, magari. Kwa hivyo hao wamechangamkia kitu kwa sababu walielekezwa hizi vitu kitambo na mandugu zao, kaka zao, na wanapata support kutoka kwa marafiki na kadhalika. Kwa hivyo pia sisi tunaweza fanya hii kitu, right? Na mimi nafanya nao Wahindi, wazungu, si ati ni watu werevu kutushinda ama nini. Mi naamini kwamba sisi wote tuliumbwa na Mungu mmoja na akili tuko nayo sawa, ni ile tu kukuwa na ile determination na kukuwa na ile hamu ya kufanya kitu, na of course tutaweza
Pengine kwa mtu ambaye yuko nje ya Marekani anaweza kujifunza na akapata kazi.
kabisa. Ndio. Hii kitu hata kama uko Amerika, hata kama uko Kenya, Tanzania, Nigeria, wapi, as long as uko na internet nyumbani na uko na kompyuta, unapata kazi mahali popote.
Pengine sasa watu wanajiungaje na Simplex Academy?
Kwa hivyo kujiunga na hii shule unaenda online, just Google www.simplexacademy.com. Utaona hapo sign up button, just click it, put in your name, phone number, and as soon as nimepata hizo information I'll reach back to you na tunaweza ongea, alafu tuone tutasaidiana kivipi. Ndio.
Tunapomaliza, nini wito wako?
Wito wangu ni sisi watu wageni kutoka nje, IT is the future, okay?
IT inalipa vizuri na kazi ni ya starehe, ndugu zangu. Hii kazi haina jasho, unatengeneza pesa mzuri, unaweza tengeneza 200,000, 250,000 kwa mwaka kama unataka. Kwa hivyo is a very good opportunity, ndio kwa maana nikasema I'll show our people, ndaonyesha kila mtu najua how this thing is done, so that pia hao at least wa enjoy the opportunities on this field.
Kwa taarifa zaidi tembelea katika tovuti ya Simplex Academy ambayo ni simplexacademy.com, simplexacademy.com.